Kujilinganisha sisi na wenzetu ni pamoja na kwenye eneo hili. Lakini kwenye eneo jingine ambalo tunaweza kujizungumza kujilinganisha, sisi tuna chuo, na chuo hiki cha bahari tokea kuanzishwa kwake katika miaka ya mwisho wa 70, sasa hivi ndio kimekuwa chuo kiongozi katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, kwa sababu huwezi kuzungumzia zana nzima ya kutumia fursa ya uchumi wa buluu bila kuzungumzia wafanyakazi ambao wenye ujuzi na sifa ambazo watakoweza kufanya kazi katika sekta za uchumi wa buluu. Tanzania tumebahatika kuwa na chuo hichi kikongwe ambacho kilianza kama ni chuo cha kawaida, lakini sasa hivi mpaka kimekuwa ni chuo kikuu, kwa maana kinatoa level kubwa ya elimu na chuo ambacho kinatambulika kimataifa. Na ukienda hasa katika website au taarifa za mashirika ya kimataifa yanayohusiana ya marine, utakikuta katika kanda za Afrika au chuo hichi utakuta kimojawapo ya chuo ambao imekuwa katika kipaumbele. Kwa hivyo tunavyozungumzia kitu kingine pia kwenye tofauti ni sisi tumezindua dira. Kama tunavyofahamu, baada ya dira kuna kuwa na mpango wa utekelezaji wa muda mrefu. Katika ile dira kunakuwa na nguzo. Chini ya nguzo dira kunakuwa na kuna vitu ambavyo vitapelekea kutekeleza katika ile dira. Si eneo la uchumi wa buluu ni eneo la kimkakati ambazo tunaenda kuhakikisha kwamba yale matumaini au matarajio ya utekelezaji wa dira yanaweza kufikiwa na kile kiwango ambacho tumepangiwa kwenye uchumi wa buluu kwa ajili ya kuchangia kwenye pato la taifa kinaweza kufikiwa. Kwa hivyo tofauti nyingine ni hiyo, kwa wenzetu dira zao hazijazungumzia masuala ya uchumi wa buluu wala kutumia fursa za uchumi wa buluu. Sisi tumeweza kuzungumzia na kuweza kuconnect masuala mazima ya uchumi wa buluu na fursa ambazo zimo ndani ya Tanzania.
Tunaendelea kutoa elimu ili tuweze kutatua hii changamoto ya elimu kutambulika kwa uchumi wa bluu kwa kufanya makongamano kama haya, lakini pia kwa kozi mbalimbali ambazo tunazianzisha hapa katika Chuo cha Bahari Dar es Salaam. Changamoto nyingine kubwa ambayo ipo au inakuwa inakwamisha ukuaji wa uchumi wa bluu ni suala zima la uwekezaji. Tunahitaji ili uchumi wa bluu uweze kuongeza tija katika kipato cha nchi, lazima kuwe na uwekezaji wa makusudi. Na huu uwekezaji si wa serikali tu. Wakati mwingine watu wanafikiri serikali ingefanya hivi, serikali ingefanya hivi. Uwekezaji ni wa pande zote. Sekta zote ukitazama za uchumi wa bluu zinahusisha serikali na wajibu wake, sehemu yake, lakini sekta binafsi na sehemu yake pia, mtu mmoja mmoja na sehemu yake. Kwa hiyo eneo la uwekezaji, kama tutafanya kwa ushirikiano pande zote mbili, hii changamoto tunaweza tukaiondoa, kwamba serikali itafanya kwa nafasi yake, lakini pia na sekta binafsi itafanya kwa sehemu yake. Na kingine kimeshazungumzwa tayari, hatuwezi kuwa na maendeleo ya uchumi wa bluu kama hatutakuwa na ofisi maalum inayoshughulikia ama inayoratibu masuala ya uchumi wa bluu, ambayo changamoto hiyo kwetu Tanzania sasa tunaona imetatuliwa, kwa maana ya kwamba ndani ya ofisi ya makamu wa rais basi tumepata huo uratibu ambao umeendana pia na sera. Sera ndio dira ambayo inatupeleka wapi sisi Tanzania tunakwenda kwenye uchumi wa bluu. Kwa hiyo tunapokuwa na uratibu, sasa hivi tunao uratibu na tunayo sera, tutegemee kuona tofauti katika habari nzima ya uchumi wa bluu. Haitakuwa kama ambavyo tulikuwa tukiona huko nyuma. Tunaona hata nguvu iliyopo leo, tunasimama kwa pamoja, si kama chuo peke yake, si kama wizara moja ya uchukuzi peke yake. Tunasimama kwa pamoja Na ofisi ya Makamu wa Rais kwa ajili ya kuhakikisha dhana nzima ya uchumi wa bluu inaeleweka, tunajadiliana kama taifa moja kusonga mbele. Tukumbuke kwamba uchumi wa bluu uko katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo kama tutafanya kazi katika utengano huo, hatuwezi tuka realize ama tukafikia lile lengo ambalo tumekusudia kama nchi, kulingana na baraka kubwa, neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia kwa kuwa na ufukwe, kupakana na bahari ya Hindi, lakini kuwa na mito na maziwa makubwa ambavyo wengine wengi hawana. Ndio maana tunasema tunataka kuwa mfano katika Afrika, nchi yetu ya Tanzania, kwenye ukuaji wa uchumi kupitia bahari tulionayo. Hiyo ni baadhi tu ya changamoto na namna ambavyo tupo njiani katika kuzitatua kwa pamoja. Lakini pia kuna habari ya mipango. Sera tumeipata na sera imeanza kutekelezwa tayari, kwamba instrument iko mkononi. Kinachofuata ni nini? Mikakati ya ushirikiano inauliziwa. Mikakati ya ushirikiano kimoja tayari kimeanza. Kama ofisi ya Makamu wa Rais imetoka huko na kuanza kutazama chuo kama mtengenezaji wa rasilimali watu, eneo ambalo ni kubwa kabisa tunalihitaji, kwamba bila rasilimali watu yenye weledi hatuwezi kuendeleza hii sekta. Kwa hiyo tunapotazama hili tujifunze kitu kwamba kuanzia kumbe hili sasa jambo la uchumi wa bluu limebebwa kutokea juu, mamlaka za juu kabisa za nchi mpaka huku chini kwetu watendaji ama watekelezaji.